Moja kwa moja tuanzie na taarifa kuhusiana na rais wa shirikisho la soka nchini Nick Mwendwa, ambapo siku hii ya leo rais wa shirikisho la soka nchini Nick Mwendwa ameachiliwa kwa bondi ya shilingi milioni 4 au dhamana ya shilingi milioni 7 pesa taslim. Mwendwa alipata siku yake mbele ya hakimu mkuu Wandia Nyamu katika mahakama ya Milimani kujibu mashtaka dhidi yake kuhusu ufisadi katika shirikisho la FKF. Baada ya kukaa korokoroni wikendi yote, rais wa shirikisho la soka nchini Nick Mwendwa amewachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 7. Mwendwa amekuwa mwenyeji wa mahakama ya Milimani kujibu mashtaka ya ufisadi, ubadhirifu wa fedha na utumizi mbaya wa ofisi.
There's a
Haya yanajiri siku chache baada ya waziri wa michezo Balozi Amina Mohamed kuvunja usimamizi wa shirikisho la soka linaloongozwa na Mwendwa na kuteua kamati ya watu 6 shikilizi kusimamia masuala ya soka nchini. Uchunguzi dhidi ya Mwendwa na shirikisho la FKF ukifanywa na asasi za serikali.
There's a
Idara ya ujasusi ya makosa ya jinai DCI ilitaka Mwendwa kusalia kizuizini kwa siku 14 zaidi ili uchunguzi uweze kufanyika kikamilifu. DCI ilidai kwamba Mwendwa anachunguzwa kwa makosa ya kunyakua mali ya umma na wanahofia kwamba ataingilia uchunguzi wapo ataachiliwa huru.
There's a.
Wiki mbili zilizopita, Waziri Amina aliamuru shirikisho la soka kupigwa msasa, ndipo madai ya ufisadi kaibuka, ambapo usimamizi wa FKF ulihitajika kufika mbele ya kamati ya seneti kujieleza. Jambo hili lilipelekea Waziri Amina kushambuliwa katika mitandao ya kijamii. Kufuatia kukurukakara zinazoikumba shirikisho la soka nchini, FIFA ilitoa onyo la kwamba Kenya huenda ikapigwa marufuku kushiriki michuano ya kimataifa kama hapatapatikana suluhisho katika mvutano baina ya FKF na Wizara ya Michezo. Hata hivyo, FIFA ilitaja kwamba ipo tayari kuingilia kati na kutoa suluhu. Samson Jura, KUTV. Na tukiachana na hayo, visa vya kuchomwa kwa mabweni katika shule za upili vimekuwa